Awesu yule ambaye tulikuwa tunamfahamu kabla kwenda Simba ni huyu ambaye tunamuona sasa hivi Simba kutoka KMC amecheza, sijui akaenda Kagera huku, kaenda Azam, huyu hapa mwamba katua Simba.
Nabidi mjue kitu kimoja, kuna Awesu Awesu wa aina mbili.
Aina moja, aina mbili.
Kuna Awesu Awesu wa aina mbili. Awesu Awesu akiwa timu ndogo anakuwa Awesu Awesu asiyekuwa na watu.
Ina Awesu Awesu
Awesu Awesu ambaye yuko Simba, Awesu Awesu ana watu.
kazungukwa na mali.
Umeelewa? Na mali pale zenyewe sio nyingi, mali chache bro.
Acha.
Umeelewa? Alafu Awesu Awesu kile ni kipaji. Yaani kuna vitu ambavyo anavyokuofa Awesu Awesu ambavyo Simba hawakuwa hata hawana haja ya kusema wanatoka wanakwenda nje ya nchi kwenda kutafuta mtu mwenye mali kama Awesu Awesu. Ana dribbling nzuri. Unaikumbuka mechi kati ya KMC na Azam na Simba mwaka jana, wanatoka sare pale 1-1 Azam Complex. Goli huku anafunga Fabrice, no, Sadio Kanouté, huku anachomoa Awesu Awesu. Umeelewa? Nenda kamwangalie yule. Wanamsema Fabrice Ngoma si mali. Hayupo baba. Watu washaeka unga. Sema sasa sisi wabongo hatuthamini cha kwetu sisi, tunathamini cha kwao. Lakini pia vile vile ukimwangalia mtu kama Awesu Awesu, kuna vitu vinne mpaka vitano anakupa. Kitu cha kwanza ambacho Awesu Awesu anakupa, ukitaka aina ya mpira wa rafu, Awesu Awesu anakupa. Yaani sijajua labda kama nyinyi watu ambao wameanza kushabikia juzi mpira ndo atakuwa anaelewa. Lakini Awesu Awesu akitaka kukudhibiti vizuri anakudhibiti. Ukitaka show game ya Awesu Awesu anakupa. Ukitaka burudani kwa Awesu Awesu anakupa. Ukitaka kujifanya nyie ndo nunda mnajua sana kufika miguuni, Awesu Awesu anafika. Umeelewa? Ila inategemea tu ni mwalimu gani anataka kumtumia Awesu Awesu kwa namna anavyotaka. Hicho ndo mimi ambacho nachokiona kwa Awesu Awesu. Lakini Awesu Awesu wa Simba anaonekana kama ile ana makali. Alafu Simba kama na yenyewe sijui watu siku hizi hawana. Yaani kama imeishiwa makali. Nimemwona hata juzi wenyewe amepost kaka kwenye brand kweli ya Simba unaenda kumchukua Awesu Awesu. Awesu Awesu ni title kweli contender. Eti nimeona eti amechukua sijui anaenda kumpa maji anachora kama spider shwa shwa anashuka. Kaka Shabalala hivi ukiingia kwenye page saizi za Instagram mwenye followers wengi kuliko wote mchezaji Shabalala pale Simba. Title contender ya watu wenye, yani wenye wafuasi wengi Shabalala. Sasa Simba unakwenda unachukua unachora na ile Mo Extra ile kaka, Mo Extra anakula nani Mo Extra ile? Watu watoke hapa ndio mtu anaenda kuchukumia Mo Extra. Japo ni product ya bro lakini ndio ile. Lakini pia vile vile tukirudi tukimzungumzia Awesu Awesu ni mchezaji ambaye mwenye kujituma uwanjani, anakupa kila kitu anachokitaka, lakini mimi naona bado compact yake haijawa sawa. Tunahitaji tumuone Awesu Awesu akipewa mechi nyingi. Sijaona umuhimu gani kwa nini kocha Fadlu anaamua kumtumia Awesu Awesu kumwanzisha benchi, then anaanza kupanga watu wengine, then Awesu Awesu anatokea benchi. Afanye tu kitendo cha kumwamini ule kijana.
Cheze
Umeelewa? Mpe siku karibia siku tatu, mechi tatu, mechi nne, mechi tano, acheze dakika 90 Awesu Awesu. Alafu ndo yule Fadlu atamuelewa Awesu Awesu ni mchezaji wa namna gani. Yaani mimi ndo ningekuwepo kocha Fadlu, yule Kibu hata astahili kukaa pale Simba.
Kibu.
Mimi ndo ningekuwa kocha Fadlu, yule Kibu astahili hata kukaa pale Simba.
Kwa maana gani?
Kaka, uwezo umeisha. Alafu siku hizi hatutumii nguvu, tunatumia akili. Sijui umeelewa? Katika Kibu, katika 100%, Kibu anakuofa 70% nguvu, 30% akili. Sasa kwenye football kaka, unakwenda katika kombe la shirikisho, unakwenda kukutana na magiant USM Alger, unakwenda kukutana na Waarabu, unafikiri wataogopa mwili wako? Mtu anakutisha ile, ukija tu anafanya hivi, kakwepa, limeenda, watu wanachukua mali wale. Ndio ile Simba unasikia counter attack, mkamata huyo, piga huyo, chuma. Watu wanaanza kutafuta goli. Vipi? Ah, tumezidiwa kimbinu. Oh, unajua sio nini.
Uwezo mkubwa, akili ndogo.
Umri, watu wamepima umri. Hivi wewe nenda pale Yanga. Umemwona Cedric Boka? Si unamwona Boka yule? Nenda kaambie watoto wa na cha saba wanajifanya wana mbio, wana mbio. Waambie waingie kwenye mizigo ya Boka. Yaani yule Boka anakutangulizia hapa, ya kwanza pale, ya pili pale, ya tatu pogolini, akipiga tu hivi.
Hiyo
Shemaloni mwenyewe anajiweka. Jua vipi? Ah, afu Simba alikutana na Cedric Boka?
hajakutana naye na kucheza.
Hajakutana naye. Waambie mwezi wa 10 sio mbali, tarehe 19. Waambieni sio mbali. Kama mwenyewe Hashim Ibwe alikiri akamwambia kuna viumbe ukikutana navyo Unabidi uviogope. Kiumbe cha kwanza yule bwana yule. Sio mimi, maneno ya Shimwibu. Bwana nenda ukikutana na ule boka, yule boka mali. Sijui umeelewa? Mimi nakaga naye chini sana, tunapigana naye, utasikia oh, yule boka mali. Anapiga hizi. Unajua kwanza sababu ambayo wewe mechi ya juzi ya kucheza pale Azam Complex.
Kwa nini?
Uwanja mdogo. Si wanaenda kwa Mkapa, utamuona pale. Na shida ya Yanga wanavyotaka sifa. Mama alivyoweka milioni 5 kwa kila goli moja. Kuna mtu atakufa nyingi pale.
Watu wanataka mamilioni.
Kuna mtu atakufa nyingi. Mama sana toa 5. Unaweza kukuta hata kuna mtu atakaa akala 10 tu pale. Kipindi cha kwanza 7, cha pili 3, watu wamemaliza. Mama ulikuja na shilingi ngapi? Milioni. Ndio ile mama anaanza kutiwa aibu pale. Oh, mama ametuma shilingi ngapi? Milioni 20. Bwana pigeni simu bwana. Oh, Yanga wana sifa hawa. Ongeza. Na hivi tena kamwambia yule jamaa yule msemaji wao akamwambia bwana akifanya nini? Akijichanganya. Yaani alikamwe, yani yule kashinda kwenda kuwafunga complex pale. Akawafunga Yanga pale kwa Mkapa. Alafu alivyokuwa mpumbavu ataambia Yanga, amemwambia nani alikamwe, ataambia tunaenda wote Burundi nitakupa mdogo wake. Nipo hapa nitaitwa mbwa. Pale anapigwa mtu 10. Toto aggregate mtu anapigwa 14. Safi kabisa.
Sawa. Kwa haraka haraka ukipewa nafasi ya kuzungumzia uhalisia wa mpira kati ya Jean Charles Ahoua na Awesu Awesu, wewe unaondokana nani? Kwa nini?
Naondoka na Awesu.
Kwa nini?
Ahoua sio mchezaji mbaya, ni kijana, lakini kuna vitu ambavyo anavyo kama mtoto. Sijui umeelewa? Kuna vitu ambavyo anavyo kama mtoto.
Kama mtoto.
Umeelewa?
Ana utoto mwingi.
Mpira hautaki mambo ya kitoto. Kuna sehemu ya kufanya maamuzi. Hakuhitaji wewe uendelee kupiga story mbili tatu. Ni kuclick, kushoot, una score.
Kama alivyofanya juzi.
Umeelewa? Lakini kuna muda mwingine angekuwa ndo yeye sasa, umeona ile nafasi aliyopata Awesu Awesu, angekuwa Ahoua. Angeanza kwanza kuchukua mali, aanze kumchunguza wa kwanza, kumchambua wa pili. Hahitaji mambo hayo. Mtu mzima machua anaangalia tu kama Awesu Awesu, nimetuliza mali, kipa uko wapi? Uko beside A napeleka B. Shwa, watu wanaenda kuscore goal.
Kumbe madhara kusajili watoto.
Kaka, kwenye mpira tunanga utoto mwingi. Ndondo ushacheza?
Kidogo.
Ushai kwenda okay, poa basi hujacheza. Ushai kwenda kwenye ndondo? Ushai kwenda kwenye mechi? Kwenye mechi zile za chuo, za mechi za shule, na kuuliza swali dogo tu. Na kuuliza tu swali dogo tu. Ukienda kwenye zile mechi za chuo zile, ukikutana na wachezaji ile, shwa shwa unacheza ule utumbo, kitu gani ambacho kinachokuja?
Ni
Wewe mpumbavu wewe, fala wewe, mtoe atoke. Yaani pale tu kitu ambacho kinachokosekana ni ile tu compact ambayo ipo pale. Sijui umeelewa? Wale wa Simba na wale wa Yanga kwa sababu tu wako majukwani tu. Ila ndo tungekuwa tuko kwenye zile nyafu. Nakwambia kuna siku moja pale tena ule uwanja wa KMC jinsi ulivyokuwa mdogo. Kuna siku moja mtu shwaka yuko ndani anaenda kumtia makonzi.
Bwana shukuru.